Tayari kwa zoezi zuri ambalo linaendelea mpaka sasa hivi. Tumeanzia mwanzo kabisa kuwataarifu wazazi kuhusiana na kinachoendelea katika shule ya mfano ya Chimwaga ambayo inaanzia awali na msingi. Na leo hii naona hapa kuna magari ambayo yameingia, na bila shaka magari haya yanaenda kutumika katika ruti zote za kuwabeba wanafunzi na kuwaleta hapa. Hongera sana.
Asante, asante, nashukuru sana, nashukuru sana.
Zoezi tangu linaanza mpaka sasa hivi limefikia hapa, tunaona magari na zoezi zima ambalo tunaenda kutegemea sasa hivi ni wanafunzi kuripoti na kuendelea na masomo kama kawaida. Nikupongeze sana, na unahisi labda zoezi hili mpaka hapa mlipofikia taratibu zikoje na wanafunzi pamoja na wazazi wajiandae vipi wao kuwaleta watoto wao hapo baadaye?
Asante sana. Kimsingi zoezi hili limeanza muda mrefu la maandalizi ya shule yetu ya mfano Chimwaga ya awali na msingi. Wazazi tumeshawaandaa, tumeshafanya kikao kimoja kikubwa sana na wazazi, tukawaelekeza utaratibu wetu. Tuna magari kwa ajili ya kuchukua wanafunzi maeneo yote ya Dodoma mjini na maeneo ya pembezoni kama Ihumwa, Nkuhungu, Mkonze, Kikuyu, Ntyuka, Ng'ong'ona na Iyumbu na eneo la katikati ya mji. Magari ni matatu, tunategemea kwa kuanza nayo yanatutosha kabisa, kwa sababu tuna wanafunzi kama 150, lakini basi tutaendelea kuongeza kwa kadri mahitaji yanavyohitajika. Lakini tumekaa na wazazi, tuna kamati ya shule, mipango yote inaratibiwa pia na kamati ya shule. Jumatatu tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 tunafungua rasmi shule yetu na maandalizi yote yamekamilika. Tuko wazazi wote ni waondolee hofu, sisi tumejiandaa kabisa. Tuna timu ya walimu wa kutosha, na pia tuna kamati ya shule, na pia tuna watendaji wenzetu ambao wanatusaidia kazi ambao sio walimu, lakini wapo kwa ajili ya kuhakikisha watoto wanakuwa katika mazingira salama. Niwaondolee hofu wazazi, tumejipanga vizuri sana kwa mapokezi na watafurahia uwepo wa watoto wao hapa shuleni.
Magari haya ambayo yameletwa hapa yanaenda kurahisisha vipi zoezi la wanafunzi wetu kufika hapa shuleni?
Watoto ambao tunatarajia kuwapata wanatoka katika maeneo tofauti tofauti katika jiji hili la Dodoma, na kwa hiyo mtawanyiko ni mkubwa, na haya magari yatarahisisha kuwasafirisha kutoka na kuwarudisha kutoka majumbani kwao kuja shuleni. Na utaratibu umeandaliwa na kamati kama ulivyoelezwa, ulivyosikia kwa mratibu, kamati imeshajipanga kuweza kutekeleza utaratibu huu wa kuwachukua watoto na kuwaleta na kuwarudisha.
Sasa ni nini wito wako kwa wazazi?
Wito wangu kwa wazazi ni kwamba watuamini, tunaomba walete watoto wao waweze kupata elimu bora kutoka kwenye mazingira bora ambayo wewe mwenyewe umeyaona.